Tuzungumze na Baby Mary atuambie tu kile ambacho anakitarajia katika mchezo wa leo, Simba akimkaribisha Horoya AC kutoka kule nchini Guinea mpaka Tanzania, Dar es Salaam, kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini ambacho watakutana nacho? Pumzi ya moto ipo, watakutana nayo vilivyo. Mashabiki wao wamejiandaaje kuhakikisha kwamba wanatoa support, shangwe na vibe la kutosha kwenye kikosi chao? Leo Horoya akichomoka amekula ngapi hapa kwenye uwanja wa Mkapa? Karibu Baby Mary.
Yes.
Umependeza kama kawaida yako.
Asante. Kama kawaida yangu, sijai kufeli.
Tuko live.
Alafu siku ya leo ni sikukuu, niko live. Yeah.
Leo ni sikukuu.
Yeah, ni sikukuu kwa sababu ni siku ambayo tunatarajia kufuzu kwenda robo finali. Na wewe mwenyewe kama unavyojua, hatua hii ya makundi ilikuwa ni hatua ngumu sana kwetu kwa mwanzo wa nani yalivyoanza za zile mechi za mwanzo, ikiwemo ya Horoya yenyewe na Raja. Kwa hiyo zilikuwa ni mechi ambayo hatukupata furaha mpaka baadhi ya watu walikata tamaa, lakini bado tukapiga moyo konde, tukaenda away Vipers, tukarudi nyumbani. Tukakusanya pointi 6 na leo tunaenda kumalizia muhimili. Ni pointi 3 tu ambazo ni muhimu tunazihitaji kwa siku ya leo. Tena kwa magoli ya kutosha. Kikubwa ni dua, tunaamini kila mchezaji ana umuhimu wake ndani ya timu. Kwa hiyo muhimili mzima wa wachezaji wetu naamini kuanzia safu ya ulinzi, safu ya kiungo, safu ya ushambuliaji, zote tunahitaji umuhimu wa juu, wakae chini, wapambane. Naamini leo watajitoa kwa ajili yetu. Wanatamani tuwe na furaha na pia kuivusha Simba katika hatua ya makundi, katika hatua ya robo finali. Na ukizingatia ndio timu ambayo imekuwa na historia ya kwenda kwenye robo finali mara nyingi hapa Tanzania. Kwa hiyo hii pia hatutohitaji kuvunja ile historia, tunahitaji kwamba iendelee. Kikubwa ni dua tu ndugu yangu, kwa sababu tuko live kuanzia sasa hivi ni mida ya saa 8 saa 9 kasoro, ila tusha happen, tusha shine.
Mmependeza mashabiki.
Asante. Tunajua mashabiki wa Simba hatuna mbambamba, hatuna ugaigai. Kwanza kwa masuala ya kupendeza tuko vizuri, kwa sababu huwezi kuja rafurafu. Simba timu kubwa. Kama unavyojua kispika kilikuwa live na semaji letu mtaani. Kwa hiyo na leo hatujamwangusha, mwitikio unaonekana ni mzuri mpaka sasa hivi, mashabiki wanaanza kuingia uwanjani. Naamini hii Estadio de Benjamin Mkapa mpaka mida ya saa 12:30 inaweza kuwa ishajaa.
Uwanja unajaa Baby Mary?
Yes, uwanja unajaa kabisa.
Kabisa.
Leo ni Jumamosi, kuanzia mwisho kazi saa 8, saa 9, saa 10, 11 tutatafutana hapo nje. Unaweza ukanitafuta niko wapi, tunapishana ila unione.
Ila sikuoni.
Yeah.
Kama vile vibe limeanza kutaradadi sasa wakati huu.
Yeah, mimi naamini vibe lina taradadi kwa sababu ushindi wa zile pointi 6 umerudisha morali zile za mashabiki na wanachama wa Simba, kwamba wameona tayari tunaweza. Tumetengeneza pointi 3 ugenini, tumetengeneza pointi 3 nyumbani, na hata leo tunataka kutengeneza pointi 3 kwa Horoya, na ndio mechi muhimu sana kwa sababu hii tunaenda kufuzu. Tukipoteza mchezo huu hatuna kingine cha kwenda kushiriki katika hatua ya nani ya klabu bingwa barani Afrika, na tunakuwa tumeishia hapo kwa msimu huu. Kwa hiyo tunahitaji hilo litokee, tunahitaji kuendeleza historia yetu, na ndio maana nikasema siku ya leo ni siku ya kujitolea sana. Mashabiki tushaanza kujitolea kwenda kutoa hamasa kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja. Kwa naamini ni upande pia wa wachezaji, mimi napendaga kuzungumzaga nao kupitiaga kama nilivyokuwa Uganda nilizungumza nao, nafikiri walinielewa kitu walifanya. Kwa hiyo napendaga kuongea nao kwamba mwalimu kazi yake anamaliza nje ya uwanja. Kazi yao wenyewe ndio kwenda kutuamulia kwamba sisi tuwape furaha au tusiwape furaha. Lakini naamini hata wenyewe wanaona tunachokifanya. Wiki nzima tumeenda kupeana hamasa mitaani. Kwa hiyo naamini hata leo hii na wenyewe watatupa hamasa ndani ya uwanja. Ile ndo hamasa pekee ambayo inaenda kukamilika siku hii ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hamasa hiyo ni ya ushindi. Naamini wataenda kupambana kwa ajili yetu na kwa ajili ya Tanzania kwa ujumla. Kwa sababu huwezi kutamka kwenye makundi au klabu bingwa Afrika bila kuiacha Simba katika timu zetu hapa Tanzania. Lazima uanze na Simba ndo timu zingine zifuate. Kwa hiyo ni kila hatua dua tu. Tunaombea dua wachezaji wetu wakapambana wakajitoe. Mwalimu tunaamini atamaliza kazi yake, wao wataenda kutufurahisha ndani ya pitch.
Mbali na kwamba mnataka alama tatu hapa nyumbani, unauona mchezo mgumu mbele ya Simba?
Mchezo wa leo kwa kweli sio mgumu sana kwa sababu timu nzima kwanza iko fiti. Mimi naangaliaga kwanza tuna majeruhi wangapi. Kwa sababu timu iko fiti, wachezaji wote wako fiti, sasa ni mwalimu tu kuamua anampanga nani anaanza nani. Na wote wana umuhimu katika kikosi cha Simba. Kwa sababu huwezi kusema beki wana umuhimu, mpira usipochezwa kati naamini beki hawana utulivu. Na mpira usipozuiliwa nyuma vizuri, hata katikati kiungo kitakuwa kitulii, lazima kirudi nyuma. Na katikati nako kukikatika, mbele washambuliaji watakuwa wapate mipira, lazima warudi kati wakasaidie. Kwa hiyo muhimili mzima ni kwamba wachezaji wote lazima wawe fiti, na kingine ni kwenda kupambana. Tunaamini Horoya sio timu mbaya, japo sio timu mbaya sana. Ni timu nzuri. Japo katika mchezo wa away tuliona ndio ulikuwa mechi ya kwanza ya ufunguzi wa makundi katika timu ya Simba Sports. Tuliweza kutengeneza nafasi nyingi, mwenyewe uliona, na nafikiri John Bocco alikosa karibia nafasi 3.
I mean, kwa hiyo zile nafasi leo hii mwalimu aliona kile kikosi cha Horoya, leo hii kikosi cha Simba. Nafikiri hakuna mabadiliko, hakuna timu iliyoongeza usajili wala kupunguza. Watu ni wale wale. Kwa hiyo ni yetu kuangalia kwamba leo hii nani atafiti katika maeneo yapi na yapi, ukizingatia General Moses Phiri naye is back. Kwa hiyo mechi kama hii tena ana umuhimu wake, na tuna Baleke pia mechi ya Mtibwa akatupa hat-trick. Kwa hiyo tunaona ni mwendelezo mzuri. Kwa hiyo ni kujipanga tu na kuangalia yale madhaifu tuliyoyafanya away kwa Horoya, then tukayarekebisha leo nyumbani. Ila mimi naamini Horoya sio timu ya kutufunga nyumbani.
Horoya?
Sio timu ya kutufunga nyumbani.
Hakika
150.7%. Yes. Yeah.
150.7.
0.7 hizo asilimia. Horoya sio timu ya kutufunga nyumbani. Katika timu tuliokutana nayo ni ngumu hatua hii ya makundi kwenye kundi letu ni Raja. Tulitengeneza, yani hata nafasi hazikutengenezwa nyingi kama walizozitengeneza wao. Walikuja nyumbani wakaumiliki mpira kama yeye ndo mwenyeji, sisi ndo mgeni. Lakini mwisho wa siku mechi ya away ya Horoya tuliiona. Tulitengeneza nafasi nyingi tukiwa away ila hatukuweza kuzitumia. Nafikiri kikosi kilikuwa kina injury, kuna baadhi ya wachezaji pia walikuwa hawapo. Ile nalo lilikuwa ni pengo. Ila leo tuko full mziki, full mkoko. Pep Guardiola mnene amerudi.
Mmekamilika. Yupo Juma.
Yupo Juma Mgunda, yupo Robertinho. Alafu CV zao zote zinasema kwamba sisi ni makocha wenye leseni za CAF. Swala ni moja tu. Nani aanze, nani asubiri?
Na Horoya afe.
Horoya atoki. Pointi 3 ni muhimu, sio la goli moja. Pointi 3, goli 3 kuendelea.
Na mpira mwingi.
Boli lazima litembee. Nimevaa buti leo kwa ajili ya kwenda kulicheck ball. Yeah.
Baby Mary kapiga buti jamani kwa ajili ya kulicheki buti.
Kwa ajili ya ball.
Unaona buti la Baby Mary kama linavyoonekana.
Ball lazima litembee kwa sababu tunahitaji furaha. Tunahitaji kwenda robo finali tukiwa na furaha. Tumecheza mechi iliyopita dhidi ya Vipers, tulishinda goli moja, bado mashabiki hawakuwa na muitikio ule kwamba tumeshinda tumefurahi. Mimi nilifurahi kwa sababu kupata pointi 6 yalikuwa sio matarajio. Ehe, tulikuwa tunahitaji mpaka tunacheza na Horoya na Raj, na nani Vipers mechi ile ya iliyopita tuwe tushakamilisha 9, kwa sababu mashindano yote yanayopita tukifuzu robo finali mechi 3 za nyumbani lazima tushinde zote. Lakini mechi 3 za nyumbani safari hii tumeshinda moja, hii ni ya pili. Yes.
Ya pili na hii sando ya kufungia.
Na hii ndo ya kuaga ya kwenda moja kwa moja robo finali. Tunaaga makundi tunaenda robo finali.
Na mtaka muondoe naye Horoya kwa sababu naye ana alama 4, anataka alama 3 leo.
Yaani tunajua anataka alama 3 lakini sio kwa Simba mbele ya Benjamin Mkapa.
Azipati.
Tunalijua hilo, hawezi kuzipata. Na mistake yake aliifanya kwa Vipers. Kule angeenda naye akajitahidi. Lakini mechi hii ya kwetu imetangulia, alafu akafate Vipers. Anaweza kaenda kuchukua 3 akapata 7, wakati sisi tuna 9. Raja ana full mziki huko, mechi ya kwetu ya mwisho tuna suluhu, mambo yanaenda vizuri.
Ya mwisho na Raja mnasuluhu.
Tuna suluhu.
Mimi hapa sijaelewa.
Mechi ya mwisho na Raja tuna suluhu.
Mpaka mwenyewe umecheka.
Tunachukua nimecheka, nimefurahi kwa sababu tulikuwa tunacheza tumerelax. Tushafuzu. Hatuna tabu.
Timu zote mbili mmefuzu.
Timu zote mbili sema yule sasa, yani hatuna mazungumzo, boli linaenda kutembea.
Sasa muongee naye tu, acha ugaigai. Acha ugaigai.
Nishakwambia nani mechi ya Raja Kanuti naye hakuwepo. Kanuti ndani ya dimba, kiungo ambacho cha katikati muhimili pia, ukimkosa Mzamiru na Kanuti lazima ujiulize. Full mkoko iko ndani ya timu. Unamkosaje Raja? Pale pale nyumbani kwake anatuachia pointi 1.
Baby Mary wewe.
Yeah, niko live, usiogope.
Tuko live.
Yeah.
Tutakushuhudia.
Yeye mtanishuhudia, afu mpira ukiisha unitafute maana nitakuwa nina furaha sana. Inabidi nizungumze kidogo na wanachama na mashabiki wa Ayoma TV online. Tutakuwa live.
Waambie.
Yeah, lazima tuwaambie kwa sababu yanawafikia. Kwa hiyo lazima nizungumze nao. Tutawaeleza kwamba tulichokifanya wiki hii kwenye zile hamasa, watu wameitika, wachezaji wameonyesha, kocha kaonyesha, viongozi nao wametutia nguvu, wameonyesha kwamba wanachama wetu wako pamoja na sisi, wachezaji wako pamoja na sisi, na wao pia wako pamoja na sisi. Kwa hiyo tutafurahi kwa pamoja.
Sawa, nikushukuru sana, tutafutane baadaye.
Thank you.